Naam, kamati ya afya na ile ya fedha eneo bunge la kaunti ya Nandi zimefanya kikao na washikadau mbalimbali wa sekta ya afya ili kujadili mikakati muhimu ya kuinua viwango vya lishe bora. Kiwango cha lishe bora eneo hilo kiko chini sana kiasi cha kusababisha utapiamlo na kudumaa kwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Wakizungumza mjini Kapsabet, wadau hao wamesema kwamba lengo kuu la kikao hicho ni kushirikiana kuweka fedha za kutosha kwenye bajeti ili kupambana na tatizo la utapiamlo baada ya ripoti iliyozinduliwa wiki iliyopita kuonyesha kwamba kaunti ya Nandi inakumbwa na tatizo hilo.
We have so much called upon, we really fully support the initiative. Otherwise, I want to say thank
What is key is working with the community to ensure that they know a good balance of nutrition is what will keep us healthy. And not only that, but also in the management of non-communicable diseases, we need to have a good nutritional program that instructs our citizens on how to manage their nutrition at home so that they can live with the chronic illnesses such as diabetes, high blood pressure, cancer.
As members of Health Committee, Finance and Budget, we have agreed that we will be having a specific budget line to ensure that we have enough access of information by our people in our county to matters to do with nutrition and malnutrition.
We were discussing on ways we can partner, on ways we can make budget allocations so that we support their programs. And we have agreed we want to see the performance of the previous financial years on how the Nandi County utilized the funds that it was allocated to them. And if it was prudently well managed, we shall do double allocations.